Ujenzi wa mradi wa matenki ya hifadhi ya mafuta Kigamboni umefikia asilimia 14.77 tangu ulipoanza Agosti ya 16 mwaka wa 2024. Gharama ya mradi ni shilingi bilioni 678.76 za Kitanzania na utakuwa na matenki 15 ya kuhifadhi na kusambaza mafuta yenye ujazo wa mita za ujazo 378,000. Kati ya hayo matenki sita yatatumika kuhifadhi dizeli huku matenki tano yatatumika kuhifadhi petroli. Matenki matatu yatatumika kuhifadhi mafuta ya ndege huku tenki moja likitumika kuhifadhi mafuta ya akiba. Mradi huu utakamilika ndani ya miaka 2. Mradi utaifanya bandari ya Dar es Salaam kuwa moja ya bandari zenye ushindani duniani na kukabiliana na uhaba wa mafuta unaoweza kutokea. Nishati ndiyo injini ya uchumi. Hivyo tunajenga kwa nia ya kukuza uchumi na usalama wa nishati. Awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inatenda kwa mapana ya kuanzia kwenye kiini.